Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunamshukuru Mungu ametupa nafasi nyingine, ikiwa ni tarehe 18 ya mwezi wa kwanza. Jamani, siku zinakwenda, mwezi wa kwanza ndo huo tunaukaribia kumaliza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana kwa kutupa nafasi hii, lakini pia tutakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Natamani mzungumze kwa uchache, lakini kwa namna ambayo tutaweza kuelewa. Kama tunavyofahamu, mwaka huu kauli mbiu ambayo tunatembea nayo ni kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hebu tuseme hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na tunamshukuru Mungu, mchungaji wetu alihubiri vizuri sana siku ile ya tarehe 11 Jumapili iliyopita, wakati anaeleza kauli mbiu yetu ya mwaka huu. Na kimsingi mimi nimeipenda sana hii kauli mbiu kwa sababu naamini itanisukuma kufanya vitu vikubwa zaidi ya vile ambavyo Mungu ameniwezesha kuvifanya mwaka jana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilipoisikia tu nikajisikia kuinuliwa. Na siku ya leo nimetamani sana tuendelee kuangalia kwa habari ya mambo, kwa habari ya kwa nini tunaamini kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa nini tunaamini kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu? Kimsingi tupo katika ulimwengu ambao umebebwa na elimu nyingi sana tofauti tofauti. Kuna watu ambao hawaamini kabisa uwepo wa Mungu. Wanaamini kwamba Mungu hayupo na wala hajawahi kutokea. Lakini tupo sisi ambao okay, wapo watu ambao pia wapo katikati, wanasema ni bora umwamini Mungu alafu ukienda usimkute kuliko usimwamini alafu ukaenda ukamkuta. Ni imani dhaifu sana hiyo. Mtu anakuwa yupo katikati. Kwa mimi naamini tu Mungu, nikienda nisipomkuta nimepona, nikimkuta nimepona, kuliko niamini kwamba hayupo alafu nikaenda nikakutana naye. Jamani, Bwana atusaidie sana. Lakini tupo sisi ambao tuna uhakika ya kwamba Mungu yupo na anaishi, na kuamini kwamba Mungu yupo na anaishi, tunaendaga mbali zaidi tukiamini kwamba hakuna neno ambalo huyo Mungu anayeishi linamshinda. Yote ambayo tunayahitaji Mungu anayaweza. Jamani, Bwana atusaidie sana. Sasa tunakwenda kuangalia kwa nini tunaamini kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Tutasoma maandiko ambayo yanatoka katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 34 mpaka 35. Ni maandiko ambayo hata mchungaji wetu aliyapitia wiki iliyopita. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 34 mpaka wa 35. Biblia inasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Hapa tunaona wakati ambapo Mariamu amepewa taarifa na malaika kwamba atazaa mtoto mwanaume ambaye atakuja kuukomboa ulimwengu. Tunaona alipewa taarifa njema, lakini tunaona Mariamu akawa anajiuliza kwamba ni kweli malaika ameniletea habari njema kwamba nitazaa mtoto mwanamume, lakini akawa anajiuliza hili jambo litawezekanaje? Maana bado nipo single, litawezekanaje hili jambo? Maana sijui mume. Maana ilikuwa ni wakati ambao ndo kwanza amechumbiwa. Kwa hiyo akawa anajiuliza hili jambo litawezekanaje? Na hatua kama hii watu wengi huwa tunapitia. Unaweza ukafika wakati ukawa unawaza hili jambo litawezekanaje? Hili jambo litafanikiwaje? Maana sioni mtu wa karibu wa kuweza kunisaidia, maana hata elimu yangu haitoshi, maana hata uwezo sina, sina ndugu wa kunisaidia, sina marafiki wenye uwezo wa kunisaidia. Jambo hili litawezekanaje? Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo Mariamu alifika kwenye hiyo hatua akawa anajiuliza jambo hili litawezekanaje? Na hapa tutakwenda kuangalia mambo mawili ambayo yatakuwa yanajibu kichwa cha somo ambacho tumekiangalia siku ya leo, kwamba kwa nini tunaamini kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa nini tunaamini kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu? Sasa tunaona wakati Mariamu anajiuliza, Biblia inasema Mariamu akamuuliza malaika kwamba jambo hili litakuwaje, maana sijui mume. Biblia inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Sababu ya kwanza kwa nini tunaamini kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu? Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo malaika akamwambia Mariamu, hayo mawazo unayowaza kwamba itakuwaje, usiwaze sana, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja. Kwa hiyo usijisumbue sana kuwaza kwamba itakuwaje, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ukisoma kitabu cha Zekaria, Zekaria sura ile ya 4 na mstari ule wa 6, Biblia inasema Okay, tuanzie mstari wa 5. Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Akasema, la, bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Hapa ni wakati ambapo wana wa Israeli wanarudi kutoka utumwani Babeli. Baada ya wana wa Israeli kufika katika nchi ya Kanaani, Biblia inasema wana wa Israeli wakamkosea Mungu, wakamwasi Mungu. Mungu alichokifanya akaamua kuruhusu wapelekwe utumwani. Biblia inasema wakaenda utumwani kwa muda wa miaka 70. Na wakati wapo utumwani, Nebukadneza akalivunja hekalu ambalo walikuwa wanatumia kuabudia, akalivunja hekalu. Kwa hiyo tunaona wana wa Israeli sasa hapa miaka 70 imeshakwisha, wamerudi katika nchi yao, wanakuta hekalu tayari limeshavunjwa. Na wana wa Israeli walikuwa na kiu ya kumwabudu Mungu, maana kwa muda wa miaka 70 hawakuweza kumwabudu Mungu ipasavyo kwa sababu walikuwa utumwani. Biblia inatuambia ya kwamba walipofika katika ile nchi yao, wakaanza kufanya namna ya kuanza kujenga hekalu, na akainuka mtu mmoja anaitwa Zerubabeli ambaye alikuwa ni kama kiongozi kuongoza watu kumjengea Bwana hekalu. Biblia inasema wakaanza kufanya namna ili hekalu lisimame. Sasa ikafika wakati wakawa hawana pesa, wakawa hawana chochote, wanahangaika tutafanyaje? Wapo wanahangaika tunafanyaje? Hawana rasilimali, hawana jeshi, wapo wanyonge, hawana chochote, wanawaza ili hekalu litasimamaje? Kwa hiyo ikafika wakati ambapo wakawa hawaelewi kwamba jambo hili litawezekanaje, maana hatuna pesa, maana hatuna mali, hatuna rasilimali, na sisi tumekuja hatuna chochote, hatuna uwezo, hatuna watu ambao wataweza kutusaidia. Jambo hili litawezekanaje? Nasi tunatamani kumjengea Bwana hekalu ili tuanze ibada. Biblia inasema ya kwamba wakati wapo katika mawazo ya kutosha, wanawaza watafanyaje na hawajui namna ya kufanya. Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma ujumbe kupitia nabii wake Zekaria. Zekaria akaona maono, yale maono akaona kwamba kuna kinara cha taa. Kile kinara cha taa kimekaa na juu yake kuna bakuli kubwa, na ile bakuli ilikuwa imebeba taa saba. Zile taa, Biblia inasema katikati ya kile kinara kulikuwa na mizeituni miwili, na kutoka kwenye ile mizeituni kukawa na mirija ambayo ikawa inapeleka mafuta kwenye zile taa, na zile taa zikawa zinawaka. Biblia inasema Mungu alipomwonyesha Zekaria maono hayo, akamwambia, je, unaelewa maana ya maono haya? Zekaria akasema, hapana, sielewi maana ya maono haya. Biblia inasema ya kwamba ndipo Mungu akamwambia ya kwamba kazi hii mnaoifanya ya kujenga hekalu, kazi hii mnayoifanya ya kujenga hekalu, Biblia inasema ya kwamba hamtaifanya kwa uwezo wenu, hamtaifanya kwa nguvu zenu, hamtaifanya kwa akili zenu, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Roho ikiwa tafsiri ya yale mafuta ambayo ilikuwa inatoka kwenye mizeituni na kuwasha zile taa. Kwa hiyo anasema hii kazi msiwaze mtafanyaje, msiendelee kufikiria mtafanyaje, msiendelee kufikiria mtafanyaje ili kuikamilisha hii kazi, maana hamtaifanya kwa uwezo wala kwa nguvu zenu, wala kwa akili zenu. Na ni kweli, walipokuwa wakiangalia uwezo wao ulikuwa hawawezi kufanya. Walipokuwa wakiangalia nguvu zao bado zilikuwa hazitoshi, lakini Mungu akawatokea, akawatia moyo, akawaambia hapana, hii kazi mnayoifanya mtaifanya kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Yawezekana kuna wakati unaweza ukawa unapita ukawa unawaza kwamba hapa nitafanyaje, na mwaka huu wametangaza hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Yawezekana ukawa una historia ya kushindwa mara kadhaa, umeshindwa mara kadhaa, hata mwaka jana umeshindwa, na mwaka huu imetangazwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nataka nikwambie sababu kubwa inayotufanya sisi tutangaze na tuamini kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu ni kwa sababu tunaamini ya kwamba yote tutakayoyatenda si kwa uweza wala si kwa nguvu wala si kwa akili zetu wala si kwa mali zetu wala si kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho wa Bwana, ni kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akiwa pamoja nasi yote yatawezekana. Jamani, Bwana asifiwe. Mariamu akakaa akajiuliza, jambo hili litawezekanaje? Jambo hili litawezekanaje? Jambo hili litawezekanaje? Maana hata sayansi inagoma, maana hata akili za kawaida zinagoma. Lakini malaika akamwambia, usiogope Mariamu, Roho wa Bwana yupo, Roho wa Bwana yupo. Yasiyowezekana kwa sayansi, Roho wa Bwana yupo kuyakamilisha. Yasiyowezekana kwa akili zetu, Roho wa Bwana yupo. Malaika akamwambia, Roho wa Bwana atakuja juu yako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sababu kubwa inayofanya tuamini kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia ya kwamba wakati Yesu anaondoka, akawa anawaacha wanafunzi wake wakiwa kwenye huzuni, wanafunzi wake wakawa wanafadhaika, wanafunzi wake wakawa wanawaza, sasa Yesu anaondoka, tutafanyaje sisi? Sisi tutafanyaje? Hii kazi tutafanyaje? Maana walimzoea Yesu alikuwa anafanya miujiza. Walipokuwa na njaa, Yesu alikuwa anasababisha mikate. Walipokuwa hawana fedha, Yesu alikuwa anasababisha fedha zinatokea. Wakawa wanawaza, Yesu anaondoka, sisi tutabaki na hali gani? Lakini Yesu akawaambia ya kwamba mimi ninaondoka, sitawaacha yatima. Tazama, nitampeleka kwenu msaidizi, Roho Mtakatifu, huyo atakaa nanyi milele. Anasema ya kwamba huyo atakapokuja Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Atakapokuja Roho Mtakatifu atawaongoza. Atakapokuja Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nami, atakuwa pamoja nanyi. Hata yale mambo ambayo atakuwa anayanena yatakuwa yanatoka kwangu. Akasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atakuwa msaidizi kwenye maisha yenu. Jamani, Bwana asifiwe. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye Mungu amemwachilia kwa ajili yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Na tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ameshashuka tangu miaka 2000 iliyopita. Katika ile siku ya Pentekoste alishuka kwa mara ya kwanza kwa wale watu 120, Roho Mtakatifu akawajaza, na hata leo Roho Mtakatifu bado yupo, bado anaendelea kuwajaza watu, bado anaendelea kulijaza kanisa. Ni shauri yako wewe, ni uamuzi wako wewe kuamua kujaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu halitakuwepo neno litakaloshindikana kwako. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajua, mimi wakati nipo chuoni CBC pale, mwaka wa kwanza nilipitia maisha magumu sana, maisha magumu sana sana. Ada ilikuwa ni shida, sijui nitapata wapi, changamoto ni nyingi, hata pesa za kutumia. Tukawa tunamwomba Mungu nyumbani.
Na wazazi walikuwa wananitia moyo sana, lakini unajua watu wanakutia moyo mpaka muda fulani wanasema hawa wapendwa hawa bwana hawajui tu hali inayopitia, lakini wakawa wananitia moyo tuendelee kumwomba Mungu. Lakini nikashangaa mwishoni mwa ule mwaka wa kwanza, temu ya kwanza nilipita kwa shida, temu ya pili hadi temu ya tatu. Mwishoni mwa ule mwaka wa kwanza, temu ya tatu, nikakutana na mtu mmoja. Wakati tunaongea naye tu hivi, akaniambia, wewe kijana, nenda chuoni, mimi nitalipa ada yote mpaka utakapomaliza. Jamani, Bwana atusaidie sana. Unajua Roho Mtakatifu anajua namna ya kuongea na watu, na Roho Mtakatifu ana watu wake. Kuna watu ambao unatamani kama angenisaidia fulani. Ukiwa na Roho Mtakatifu ana watu wake, ataconnect na watu wake, alafu yeye anajua namna ya kuongea nao. Ataongea nao kwa lugha ambayo wataelewa bila wewe kutumia nguvu nyingi sana. Jamani, Bwana atusaidie sana. Jambo la pili, kwa nini tunaamini kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu? Jambo la pili, kwa sababu ya uwepo wa nguvu za Mungu ndani yetu. Uwepo wa nguvu za Mungu ndani yetu. Kuna siku tulifafanua hapa, jamani, Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu, lakini akiingia ndani yako anakupa nguvu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye mwenyewe sio nguvu. Sasa kwa nini tunaamini kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu? Kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Luka sura ya kwanza ile ile mstari wa 35, Biblia inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Anasema na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Hapa maana yake nguvu ya Mungu itakufunika, maana yake ni kwamba ni mfano wa kuku anayeatamia mayai ndani ya siku 21. Mayai sio kiumbe hai, lakini akiyatamia ndani ya siku 21 kinakuja kutokea kiumbe hai. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa anasema Roho Mtakatifu atakuja juu yako, alafu anasema nguvu zake aliye juu zitakufunika. Malaika anajaribu kumfafanulia na kumjibu lile swali lake kwamba itawezekanaje? Itawezekanaje? Kwa anamwambia nguvu za aliye juu zitakuja zitakufunika, na hizo nguvu ndio zitakazosababisha huyo mtoto kuzaliwa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kiukweli watu ambao tumeokoka wengi, sio kwamba hatuna nguvu ya Mungu. Nguvu za Mungu zipo ndani yetu, ila hatuzitumii. Hata wewe hapa ambaye upo mahali hapa, tunapojishughulisha na maombi, tunafunga na kuomba, Bwana anaachilia nguvu ndani yetu, anatupa uwezo ndani yetu, anatupa nguvu, lakini wengi ile nguvu hatuitumii, ndio maana hatuoni matokeo yake na faida yake. Kama tungekuwa tunaitumia ile nguvu, tungeona matokeo yake na tungeona faida yake. Kwa hiyo wengi tumewaza kwamba labda nguvu ya Mungu matumizi yake ni kwenye kufanya huduma tu, lakini nguvu ya Mungu inaweza kufanya kazi Hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Niliwapa ushuhuda kule Morogoro nyumbani, tulirudi kwenye mashamba yetu, nilikuwa nipo na mzee, tukaenda tukakuta yameshambuliwa na wadudu, mimea mizuri lakini wadudu wanashambulia. Unajua tulifanya nini? Tukaishika ile mimea, tukawa tunaomba, tunatamka katika jina la Yesu, mimea hii itazaa sana. Katika jina la Yesu, mimea hii itazaa. Kila magonjwa tunakataa, tunatembea huku tunashika ile mimea, tunashika ile mimea. Unajua nini tulichokuwa tunakifanya? Tuna apply nguvu ya Mungu kwenye mimea, na baadaye tulikuja tukaona matokeo yake. Sasa wewe mtu wa Mungu, upo na biashara yako dukani, unaona mambo hayaeleweki. Ulishawahi kulishika duka lako, kushika hata mlango wa duka, ukatamka pale, kwa jina la Yesu wateja wataingia humu. Natamka kibali, yoyote atakayeliona hili duka aingie kununua vitu. Ukashika bidhaa zako ukazitamkia, yoyote atakayenunua hapa arudi kununua tena. Ukazitamkia, ukakanyaga, ukawa unatamka, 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 unatamka. Hiyo ndio namna ambayo tunaweza tuka-apply nguvu za Mungu hata kwenye maisha yetu. Sasa unakuta mpendwa, biashara imeyumba, amepumzika tu. Malaika akamwambia nguvu za Mungu zitakuja juu yako, na zikisha kuja juu yako, zikisha kufunika, kuna kitu kitazaliwa. Kwa kumbe nguvu ya Mungu ina uwezo wa kufanya kitu kikazaliwa. Nguvu ya Mungu inaweza kufanya uumbaji kutoka kwenye hamna kitu kikatokea kitu. Kwa nini usitumie nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imo ndani yako? Natamani sana unapotoka mahali hapa, mwaka huu tumesema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na mchungaji alielezea vizuri sana asubuhi, akasema hata haya maombi tunayoomba siku 21 yamewekwa mwanzo wa mwaka ili tujaze mafuta, ili tujaze mafuta. Tukishaanza Februari, Machi, Aprili, Mei, tuna apply mafuta kwenye chochote ambacho kitajitokeza mbele yetu kutuzuia. Kwa hiyo tunavyoomba tunajaza mafuta. Ndio maana tunatiwa moyo maombi kama haya ya mwanzo wa mwaka, maombi hudhuria, jaza mafuta. Tunapokwenda huko tunakutana na changamoto mbalimbali. Utapanga mipango yako itakuja kuvurugwa, utashangaa kuna kitu kinatokeza kwa ajili ya kuvuruga mpango wako. Mtu wa Mungu, ukishakutana na changamoto kama hizo, kwa sababu tayari ulishajaza mafuta, unatumia yale mafuta, unasambaratisha chochote kinachosimama mbele yako. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoomba tunajaza mafuta, tunajaza nguvu, tunajaa nguvu, na hiyo nguvu ya Mungu inayojaa ndani yetu ndiyo ambayo inatuwezesha kufanya mambo ambayo yameshindikana yawezekane, mambo ambayo watu wengine wameshindwa sisi tuyaweze. Hiyo nguvu ndiyo ambayo itatupa sisi nafasi, hata kama hatuna sifa ya kufika hapo tunapotakiwa kufika. Hiyo nguvu ndiyo itakayotuwezesha sisi tunapokuwa na maono kwamba tunatamani kufika hapa, kikwazo kinapotokea tunatumia hiyo nguvu kuweza kupush na kuweza kusonga mbele. Jamani, Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema Atukuzwe Mungu wetu aliye hai, ambaye anaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo, kuliko yale tuyaombayo. Ni kwa namna gani Mungu anafanya? Anasema ni kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yetu ndiyo itakayoamua ni kwa viwango gani mambo yetu tunayoyapanga yawezekane, mambo yetu tunayoyapanga yafanikiwe, mambo yetu tunayoyapanga yafanikiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatangaza ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kufanya hata uumbaji wa kitu ambacho hakipo kikatokea. Hiyo ndiyo nguvu ambayo ilikuwepo hata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, wakati ambapo kulikuwa kuna giza, wakati ambapo kulikuwa hamna kitu, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu alipotamka, nguvu ya Bwana ikaumba mimea, ikaumba milima, ikaumba maji, ikaumba vitu mbalimbali vikatokea. Hiyo nguvu ikiwa ndani yetu, na sisi tunaweza tukaumba biashara kubwa, tukaumba mafanikio, tukaumba viwanja, tukaumba nyumba tunazozitamani, tukaumba maisha ambayo tunayatamani, tukapaumba pale ambapo tunatamani kufika. Nguvu ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba malaika akamwambia Roho Mtakatifu atakuja juu yako, alafu nguvu zake aliye juu zitakufunika, nguvu zitakufunika. Zikishakufunika, ayayaya, kile ambacho unaona ni kigumu kuzaliwa kitazaliwa, kile ambacho kimeshindikana kwa akili za kawaida kitazaliwa. Nguvu ya Mungu wetu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ninakualika wakati huu, tamani kukusanya mafuta, tamani kukusanya mafuta, uwe na mafuta ya kutosha, ili utakapoamua kitu kitokee, kiweze kutokea kwa nguvu itakayotenda kazi ndani yako. Watu wa Mungu, mwaka huu usiogope kuweka maono makubwa. Unajua watu wengi wanaishi kwenye historia, akifikiria maono yangu niliweka mwaka jana lilitimia moja au alikutimia, hakutimia kabisa. Tayari mtu anaishi kwenye historia. Ondoka kwenye historia ya mwaka jana. Mwaka huu tunatembea na Roho Mtakatifu na nguvu zake. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata watu wa dunia tunaowaona wanafanikiwa, tunawatamania maisha yao. Wengi wana nguvu inayotenda kazi nyuma yao. Nguvu kubwa ipo, lakini nguvu yao ni ndogo, sio kama ya kwetu. Sisi tuna nguvu kubwa sana, nguvu ambayo Biblia inasema mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo nguvu ambayo Biblia inasema ilimfufua hata Yesu katika wafu, yaani kitu kilichokufa kilifufuliwa na nguvu ya Mungu. Sijui wewe kitu gani ambacho unaona kimekufa. Nataka nikwambie nguvu ya Mungu inaweza kufufua. Watu wa Mungu, mwaka huu asikate tamaa hata mmoja, asirudi nyuma hata mmoja, na uache kuishi kwenye historia ya mwaka jana. Anza kutengeneza historia nyingine, kusudia mambo makubwa, ili Mungu akikutendea hayo mambo makubwa ujue kwamba hapa ni Mungu ametenda. Kusudia mambo makubwa sana. Amua mwaka huu nitafanya vitu vikubwa, wala usiwe na wasiwasi. Mimi mwaka jana Mungu, kuna mambo niliyakusudia Mungu anitendee. Nataka nikwambie ya kwamba mengine nilishuhudia hapa. Nataka nikwambie ya kwamba yale mambo Mungu alinitendea kwa namna isiyo ya kawaida, Mungu akaja akanitokea. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu, ndiyo Tusaidia sisi watu wa Mungu. Unaweza ukawa hauna mtu wa kukusaidia, lakini Mungu anaweza kutusaidia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope kuweka mambo makubwa, weka mambo makubwa mwaka huu. Adhimia kwamba mwaka huu kitu fulani kitatokea, alafu ukishaadhimia, jiachie kwa Roho Mtakatifu, jiachie kwa Roho Mtakatifu, yeye atakushauri utakapofika wakati mgumu, auelewi ufanye nini. Jiachie kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, mwambie Roho Mtakatifu, hapa nimeshindwa, hapa sitaweza, nisaidie Roho Mtakatifu. Ukikutana na upinzani, ukikutana na mambo yanaferi, usikate tamaa, achilia nguvu ya Roho Mtakatifu hapo, achilia nguvu ya Roho Mtakatifu hapo, apply nguvu ya Roho Mtakatifu hapo, utaona kama kuna kitu kitasimama. Hakuna kitu kinachoweza kusimama mbele za nguvu ya Mungu aliye hai. Nguvu ya Mungu itakaposimama, hakuna chochote kitakachoweza kusimama. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwaka huu usizimie moyo, mwaka huu usikate tamaa, amua kufanya vitu vikubwa na tumia kanuni za kiroho, tembea na Roho Mtakatifu, tumia nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Tusimame, tusimame.